Justin Tirelli, kapteni wa huduma za kuzima moto na matibabu ya dharura katika idara ya zimamoto ya kaunti ya Arlington, jimbo la Virginia, alikuwa na umri wa miaka 24 tu wakati moja ya ndege zilizotekwa nyara siku hiyo ya Septemba 11 mwaka 2001 iligonga ukuta wa Pentagon.
114, it was an American Airlines plane headed eastbound over the Pike, possibly toward the Pentagon.
When you have a big event like that, 20 years sounds like a big number, but it doesn't feel like anything.
Kukiwa na tukio kubwa kama hilo, miaka 20 inasikika kama ni mingi, lakini sihisi hivyo.
It feels like it was yesterday.
Nahisi kama ni jana tu.
Tirelli na wenzake walifahamu kwamba Marekani ilikuwa imeshambuliwa walipoamriwa kwenda kazini huko Pentagon.
There was so much coming at us. There were people running out of the building.
Kulikuwa na mengi tuliyoyashuhudia.
There were injured people.
Kulikuwa na watu wakikimbia nje ya jengo, kulikuwa na majeruhi, kulikuwa na moshi, moto mkubwa, kulikuwa na malori ya zimamoto kule, magari ya polisi hapa, kulikuwa na ripoti za ndege zinazoingia, ondokeni, sawa, rudi ndani, ondokeni tena.
There was smoke, a huge fire. There were fire trucks over there, police cars over here. There were reports of planes in the building. There were injured people. There was smoke, a huge fire. There was fire trucks over there, police cars over here. There were reports of planes coming in. Evacuate. All right, go back in. All right, evacuate again.
Mapambano ya kuchosha dhidi ya moto uliosababishwa na shambulizi hilo yaliendelea kwa saa kadhaa. Wakati huo Tirelli ilibidi aingie ndani ya Pentagon ili kufika kwenye paa. Wakati akienda juu, aliona vifusi na sehemu za ndege. Moshi ulikuwa mzito kiasi kwamba Tirelli alidhani hangetoka hapo akiwa hai.
There was nothing but fire.
Hakukuwa kingine isipokuwa moto, na kila tuliponyunyuzia maji haikuonekana kama ilikuwa kisaidia chochote. Tulikuwa tu tunanyunyuzia maji na yote yanaingia kwenye shimo.
Tirelli alisikia watu wakipiga nduru na kulia na kuona wanajeshi wakikimbia. Timu yake ya wazima moto ilikataa kuchukua mapumziko. Hakuna mtu aliyetaka kuondoka. Anaikumbuka vizuri siku hiyo.
I'll never forget some of the people that I saw, the victims that I saw in there.
Sitasahau watu wengine niliowaona waathiriwa ambao niliwaona mle ndani tulipokuwa tunasaidia kusafisha, kujua kuwa haukuwa mwili wa mtu tu, haukuwa mwili usio na uhai tu, bali ilikuwa mtu mwenye familia, familia ambayo ilikuwa ikiomboleza, familia ambayo ilimpoteza mpendwa wao.
Helping some of the cleanup when we saw body parts of children, knowing that there was that wasn't just a body. That wasn't just an inanimate object. That was a person with a family who was mourning. They lost a loved one. And once you wrap all that together, you realize the gravity of this, the seriousness of it, the size of it, and it touches you.
Mara baada ya yote hayo, unatambua uzito wa jambo hilo. Linanigusa kwa sababu nina uhusiano na familia hizo, ingawa sijawahi kukutana nazo.
Shambulizi la Pentagon lilibadilisha kabisa maisha ya Tirelli, lakini hajihisi kama shujaa. Alifanya kazi yake tu, na hata baada ya miaka 20 anasema ataendelea kuadhimisha siku hiyo kila mwaka.